Asante sana kwa kuweza kufika na pole kwa safari kwanza. Ama nikupatie kama sekunde 30 hivi tusema ubwage nini? Naona jamaa anasema usimpatie hata sekunde moja. Karibu sana. Labda tukianza msikilizaji, kama ndo unafungulia radio kwako studioni, niko naye seneta maalum ama seneta mteule Miraj Abdillahi kutoka hapa Mombasa. Mara ya mwisho kuzungumza na wewe mheshimiwa ilikuwa ule wakati ule mlikuwa mko mbio sana enzi zile.
Sana.
Otherwise hali namna gani sasa hivi?
Nashukuru, alhamdulillah.
Kwanza kongole kwa kuteuliwa na chama, ina maana ya kwamba walikuthamini mpaka wakapatia wadhifa huu wa seneta mteule. Unajua watu wanasema mtu apewe maua yake kama angali haya aweze kuyanusa. Kwa hivyo hongera kwa yale maua ambayo ulipewa na chama cha UDA. Labda tukianza tu nikuulize tu rasmi, hali iko namna gani kule nje? Na kuona unachapa kazi tangu jana, ulikutana na makundi mbalimbali ya kuweza kuwa empower wale wanajamii kiujumla.
Jana mwanzo nashukuru kwa wale ambao hawanijui, mimi ndo Bi Miraj Abdillahi almaarufu Mama Haki, seneta maalum wa chama cha UDA mrengo wa Kenya Kwanza, na nafurahi kuweza kurudi katika studio hizi ili niweze kuzungumza na wananchi wangu moja kwa moja.
Mama Haki. Aha. Aha. Aha.
Oscar, kwa kweli kazi imekuwa mzuri. Wajua, mtu akiwa ametafuta kiti kwa takriban miaka 10 ni wazi kwamba alikuwa na ari na maono na malengo na jamii yake. Na nashukuru chama cha UDA, haswa nikimshukuru kinara wetu wa chama kwa kuweza kunipa fursa hii.
Okay.
Na mimi nahakikisha sio kwake tu kama chama cha UDA ama yeye kama rais, lakini nawahakikishia wananchi wa Kenya ya kwamba fursa hii nitaitumia vizuri, kwa sababu haikuwa rahisi mtoto ambaye ametoka kwenye karai la viazi, ambaye mamake aliuza viazi, yeye akauza viazi, kupata fursa ya kukaa katika meza ya mviringo ili na yeye kuweza kutoa changizo zake katika uongozi wa taifa.
Okay. Okay. Aha. Okay. Katika ngazi ya kitaifa ni hatua kubwa zaidi hiyo.
Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza ambacho niliweza kufanya, niliweza kuwasilisha statement pale bungeni ya kutaka anga yetu ya Mombasa iweze kufunguliwa ili ndege zote ziweze kutua, kwa sababu baada ya rais kutimiza ahadi ya kuregesha huduma za bandari kuweza kufanyika hapa, nikaona ya pili baada ya sisi kutegemea, manake Mombasa is a logistic county, nikaonelea kufungua utalii itakuwa pia ni hatua nyingine nzuri ya kusaidia katika ajira 12,000, sio Mombasa peke yake, hata Diani na wapi, zote zikifunguka itakuwa tumepiga hatua kubwa.
Okay. Bandari ya Mombasa. Aha, aha, aha. Hatua kubwa zaidi ambayo itakuwa inanufaisha wakazi wa eneo hili la Mombasa na pwani kiujumla. All right.
Na kando na hayo, sisi tukizunguka katika manifesto yetu ya UDA tulikuwa tukimuongelea hasa mama mboga na mtu wa bodaboda, mama muuza viazi, mama samaki na wote alikadhalika.
Okay. Okay. Okay.
Katika ahadi zetu tulizokuwa tumeweka, tulisema tutawawezesha kwa kuwapa mtaji wa kuweza kuboresha biashara zao ambazo tayari walikuwa wanafanya, na wengine ambao watakuja na business ideas through Hustler Fund ambao tuliweza kutimiza mwaka jana Disemba.
Okay.
Rais aliweza kuzindua rasmi. Mtu yoyote mahali kokote, hakuna kamati unaotaka kuifata wala barua ya kuomba, ni wewe kutumia rununu yako kujiombea, na kadri unavyoomba ile hesabu yako inapanda kulingana na uaminifu wako wa kuweza kulipa lile deni la Hustler Fund.
Kujiombea mtaji wa kuanza. Aha, aha. All right. Alright. Ambao ni kazi ambayo tayari na kuona umeanza kuichapa. Jana ulikutana na makundi kuweza kuwawezesha kwa njia mbalimbali, sio?
Naam.
Umeanza kivipi? Unawezesha kivipi? Jana nilikuona unawapatia neti, sijui zilikuwa neti za kuvua samaki zile.
Wajua kama seneti, mimi kama seneta, mimi ni mwakilishi, mimi ni mtunza sheria, na mimi pia ni mwenye kuangalia pesa za rasilimali ya taifa inatumika vipi, ule ushuru wa mwananchi.
Aha. Alright. Naam.
Yani representative, kufanya oversight na kulegislate.
Okay.
Lakini kando na hayo, kwa sababu mimi ni mtoto wa mama muuza viazi, mimi ni mtoto wa kimaskini, najua kuna vitu ambavyo tukiwafanyia watu wetu tunaweza kuwastawisha na kuwaboresha zaidi katika yale yanayoyafanya ili kuweza kupata riski zao za kila siku.
Okay.
Ndiposa ukaona jumla ya kuwa sina mgao wowote katika kutoka mfuko wa serikali. Nimekuwa nikijizatiti kwa kile kidogo ambacho ni mshahara wangu na vile yale marupurupu mengine ya committees ambayo napata ili kuwezesha.
Naam. Okay.
Kuna watu walikejeli ile shilingi 500, lakini kakangu Oscar, natamani jana kama ungeweza kuwa pale Likoni uwaone wale mama njugu ambao niliwapa mifuko ya njugu ya kilo 5 ili waweze kwenda kuendeleza biashara zao, zile tabasamu walizokuwa nazo.
Biashara, naam. Okay.
Natamani ungeweza kukua pale ukaona wale watu wa mama viazi ambao niliweza kuwapa Takriban kilo 10 10 tu, lakini walishukuru. Kuna wamama wale wa kuuza mayai ya kuchemsha ambao wanazungusha pale Shelly Beach baharini na mahali kwengine. Niliwapa tray mbili mbili. Wallahi yale machozi wale kina mama walitoa ya furaha na kumshukuru na kumwombea Mungu Rais kwa ajili yangu yalikuwa ya kunifarijisha.
Okay. Okay. Ya kukufariji. Alright. Na nataka tuzungumzie filosofia ya serikali yenu ya Kenya Kwanza ambayo iko nayo sasa hivi ya kuweza kuinua maisha ya wananchi. Ndio, mnasema ya kwamba mko na mipango ya kuweza kuinua maisha ya wananchi, lakini ukija huku chini nyanjani, Wakenya bado vile vile wanalalama, wanasema gharama maisha imepanda. Labda unaweza ukasema ndio mwanzo sasa hivi mnaanza, ndo mnaweka ile mipango, ama unaweza ukazungumziaje ile approach ambayo serikali ya Kenya Kwanza imekuja nayo kuinua maisha ya Mkenya wa chini ama Mkenya wa kawaida?
Wajua Oscar Nyoha, wenzangu, labda wananchi wengine hawakuweza kuelewa tathmini ya kuenusha ama kuimarisha maisha ya wananchi katika mfumo wa bottom up. Haikusema katika bottom up ya kwamba serikali itakuletea pesa tu ikufanye uwe tajiri, utoke kwenye umaskini uwe tajiri. Sera ya bottom up ilizungumzia kuboresha, kupeana mtaji. Na kuboresha ni kwamba wewe ulikuwa wauza mtumba, mimi kama mwakilishi wako, mimi kama mwanachama wa UDA nitakuja vipi katika ile biashara yako ili niweze kuistawisha, isiwe unayumbayumba na kitu kinaitwa mtaji.
Naam. Alright.
Mtaji ni kwamba wewe uko na biashara yako tayari unauza viazi, lakini kila siku unaenda dukani kukopa ili kuiboresha ile biashara, kwa sababu una mahitaji mengi kuliko ile biashara.
Kuiboresha biashara.
So kwa mfano jana mimi nimepeana viazi kilo 10 10 kwa wale kina mama. Hiyo ni kumaanisha nimemstawisha ile faida yake ambayo alikuwa aipate kwa wiki mbili, anaweza kuwekeza kwingine na ataendelea na maisha yake na biashara yake bila kusumbuka asubuhi kuamka kuumwa na kichwa ya kwamba anatafuta pesa ya bado kuendeleza kustawisha.
Okay.
Sisi kina mama, hata mimi nilikuwa nikiuza viazi, na biashara nyingi ambazo sisi tunafanya ni za kijungujiko. Unapika biashara lakini mwishowe unagawanya pesa asubuhi ya tikiti ya mtoto kwenda shule, unamgawanyia pesa ya break, anashinda na njaa, akirudi jioni ile faida yote uliopata tena wamregeshea mwenye duka, kwa sababu ule mtaji sio wako.
Okay.
Kuna maduka mingi mimi naweza kuyataja. Sisi pale Pakistan tulikuwa tukaenda kwenye duka laitwa la Maina. Unachukua unga kilo 2, ukifanya ile biashara ukimaliza katika ile 500, 300 unaregesha ya unga wa ngano ambao pale ulikopesha na ile sauli yake. Lakini ukimpa kama vile jana mimi nilivyowapa wale mama chapati wa Likoni bandali ya unga, umewawezesha kutokwenda kukopa.
Okay. Umewawezesha. Aha.
So faida atakayopata na ule mtaji ambao nao ni yeye mwenyewe aweze kujisustain, kwa sababu biashara iko, wanunuzi wako.
Kujisustain. Okay. Okay. Kwa hivyo kanuni ambazo serikali ya Kenya Kwanza inakuja nazo, unaamini ya kwamba zitaboresha maisha ya Mkenya, sio?
Zote zitaboresha inshallah.
Zitainua. Kwa hivyo hizi kelele ambazo zinapigwa mpaka leo, kuna maandamano ambayo yalikuwa yameweza kuandaliwa kulalamikia gharama ya maisha, unazungumziaje?
Mimi nitasema wasiweze kuiondosha kumbukumbu ya Sabasaba na kuifanya watu wasiipende na vizazi vinavyokuja wasijue maana ya Sabasaba. Sabasaba ilikuwa sherehe ya kuondosha uongozi wa chama kimoja. So watakapoingilia na kuifanya siku ya Sabasaba sijui ya kuandamana kwa ajili ya masala yao ya kisiasa ya kibinafsi ya mtu ambaye alishindwa katika uchaguzi na hataki kukubali kushindwa, na imekuwa desturi yake kuchochea na kuangamiza maisha ya ndugu zetu, hiyo itakuwa kitu kibaya. Wacha tuwache Sabasaba watoto wetu watakapoisoma katika historia ya kwamba ni siku ambayo kina Matiba waliweza kuenuka wakamwambia Moi, sisi tumechoka na utawala wa chama kimoja, tunataka kila mtu aweze kujimakini. Na mimi nikizungumza hivi nazungumza na uchungu sana. Pale kwenye serikali ndiyo kuna serikali na kuna upinzani, lakini mshahara wa mtu ambaye yuko upande wa serikali na mshahara wa mtu ambaye yuko upande wa uko sawa.
Uko sawa? Aha.
Na wakati wa kwenda bunge, tunaenda bunge sote saa 8:30 kila siku pale Senate.
Okay.
Wenzetu wa bunge wa taifa kuu, wa bunge la kitaifa wanaenda asubuhi na jioni.
La kitaifa. Aha.
Zile safari ambazo wanasema serikali inafanya ubadhirifu wa pesa, wao pia ukiangalia katika timeline zao za Facebook, wao pia huenda wakaiwakilisha taifa. Kwa hivyo tusiwaweke wananchi fitina kwa masuala ambayo ni ya kuiboresha na kuijenga nchi yetu.
Okay. Alright. Asante sana msikilizaji, ni Senator Miraj Abdullahi ndani ya studio ambao tunachanganua masuala mbalimbali. Tutakuwa tunagusia siasa za UDA, mheshimiwa. Katika kaunti ya Mombasa tumeshuhudia nyufa katika chama hiki cha UDA kaunti ya Mombasa, hususan katika masuala ya uongozi. Tutakuwa tunazungumzia hilo lakini kabla hapo nataka tuweze kugusia tu kitaifa na uchumi kiujumla, kwa sababu sasa hivi ndio mdahalo mkubwa ambao Wakenya wanaozungumzia. Wanasema gharama ya maisha imepanda, lakini ukiangalia huku unaona ya kwamba serikali inatumia fedha visivyo. Labda tukianza, tuliona mahakama ilitoa maamuzi mbalimbali, mswada ule wa kifedha ambao nyinyi mmekuwa mnaopigia debe sana sana kama watu ama viongozi ambao mnaegemea mrengo wa serikali. Ningetaka mtazamo wako kuhusiana na huu mswada wa kifedha, alafu pia vile vile ugusie uamuzi mwingine ambao ulitolewa na mahakama wa makatibu wa utawala katika wizara mbalimbali CS. Tuanze na mswada wa kifedha. Mtazamo wako ni gani kuhusiana na uamuzi ambao uliweza kutolewa ya kwamba utekelezaji wa mswada wa kifedha ambao mlikuwa mnaupigia debe, ambao ulikuwa ndio unapea nguvu serikali ya Kenya Kwanza kukusanya ushuru zaidi?
Nakuuliza ndugu yangu, koti ilisema nini kuhusu mswada wa fedha?
Aha. Iliusitisha nadhani mpaka Jumatatu kama sijakosea uweze kusikiza.
Iliusitisha kwa nini? Katika ile judgment ile ruling iliyotolewa, ni kwa nini mswada ulisimamishwa?
Aha.
Ni kwa sababu kuna barua ilitoka kwa spika ambayo spika mwenyewe amesema hajui hiyo barua imetoka wapi, wa Senate.
Aha. Aha.
Na hii ni kwa sababu ya mambo ya concurrence.
Aha.
Tukisema concurrence tunamaanisha baadhi ya maseneta walitaka sana, kwa sababu sisi ndio nyumba ambayo inagawanya fedha zile division of revenue na hizi nyingine zote.
Ule mswada upelekwe bunge la Aha, aha.
Mbona hii money bill ambayo ndio ya kuongoza sera ya mwaka mzima ya mgao, mbona haijaletwa katika bunge la Senate?
Haujaletwa katika bunge la Senate.
Lakini kule kule Senate kuna watu ambao wameridhika ule mswada kuweza kupitishwa kule, yale makadirio.
Okay.
Ushanielewa?
Aha.
So hilo ni jambo ambalo bado liko chini ya mikono ya mahakama ambalo hatupaswi sisi kulizungumza.
Mahakama. Okay. Okay.
Lakini masuala ya finance bill, mimi nitasema kitu kimoja.
Okay.
Mtu anapotoka katika ushindani akazunguka akauza sera yake na akashinda, jumla ya kuwa ule ushindi ulikuwa kwa idadi ndogo ama chache, the small margin. Ushindi wa Ruto umekuwa na small margin, 200,000, 300,000.
Kama kura 200,000 hivi kama. Aha, aha.
Haimaanishi kwamba Ruto amekelia kile kiti kiharamu. Ruto ni rais wa taifa la Kenya.
True.
Na tunapozungumzia urais, tunazungumzia taasisi ambayo ni nembo ya umoja wa kitaifa, ni nembo ya uongozi katika taifa letu. So with as much as we want to do politics, we have to admit that President William Samoei Ruto is the uniting factor of this nation. Na yeye kama kiongozi ako na mamlaka ya kikatiba, yani vipi ataiendesha serikali na taifa la Kenya kikatiba.
All right. Okay.
Constitutionally, rais amepewa mamlaka na majukumu, yeye na serikali yake, kuweza kuleta makadirio, kuweza kuleta mambo ambayo yeye yuwaona yapo.
Okay. Okay.
Jumla ya kuwa upinzani wana haki ya kupinga na kuangalia ni vipi serikali inapelekwa, lakini pia hawana monopoli ya kusema hiki hatukitaki. Wako na fursa kama wajumbe kuweza kwenda pale kwenye bunge wakasema huu mswada hatuutaki, lakini mapendekezo yetu ni haya.
Aha. Mapendekezo yetu ni haya. Okay.
Lakini hawa ndugu zetu wao wanapiga domo kaya, domo tupu, na siku zote na siku zote jiwe la barafu halijengi nyumba, mwisho la yayuka.
Okay. Wanapiga domo kwenye majukwaa. Aha. Alijengi. Kwa hivyo hauna tashwishi na huu mswada, vipengee vyote kimtazamo.
Sio kwamba sina tashwishi, mimi kila siku nitasema mwananchi wa kawaida hakatai kujengewa nyumba.
Aha. Aha.
Tatizo la watu wananchi wa Kenya wanahofia kwamba pesa zao zinaweza zikakatwa na nyumba zisijengwe. Kwa hivyo hapa kuna hofu ya kwamba kutakuwa na ufisadi katika yale makadirio na yale maombi ambayo rais ameleta kwenye nyumba.
Okay.
Mimi ninachowaomba Wakenya ni tumpe rais wetu nafasi na tuhakikishe, kwa sababu tunaponyosha kidole cha lawama kusema serikali itatuibia, serikali ni nani?
Okay.
Serikali ni mimi na wewe. Ikiwa mahali huko hautaki kufanyiwa huduma mpaka utoe kitu kidogo, hata wewe ni mfisadi.
Okay.
Kwa hivyo iwapo sisi sote tutasimama imara na taifa letu, tukemea ufisadi wa aina yoyote mahali kokote, basi hakuna siku kiongozi yoyote wa kisiasa ama wa kiserikali anaweza kutumia vibaya pesa ya mtoza ushuru.
Okay. Okay. All right. Pesa ya mtu. All right. Arafa ni nyingi zaidi.